Put a smile on your face. Tabasamu kidogo. Nimpeleleze nani habari za mbinguni? Nimpeleleze nani habari za mbinguni? Yesu ndiye wa kumpeleleza. Yesu ndiye wa kumpeleleza.
Nimpeleleze nani habari za mbinguni? Nimpeleleze nani habari za mbinguni? Yesu ndiye wa kumpeleleza. Yesu ndiye wa kumpeleleza.
Hebu nyanyua kitambaa chako namna hii. Twende namna hii, twende namna hii. Twende wote, twende. Twende wewe. Sijakuona bado wewe. Kitambaa juu namna hii. We, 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 we. Twende, twende. Twende, twende. Okay, bring it back. Bring it up. Yesu ni wangu wa uzima wa milele, yeye ni wangu mi wake. Hakuna kitu chochote cha kunitenga naye, yeye ni wangu mi wake. Si, Yesu ni wangu wa uzima wa milele, yeye ni wangu mi wake. Hakuna kitu chochote cha kunitenga naye, yeye ni wangu mi wake. Kama unavyohali. Yesu ni wangu,
Yesu ni wangu wa uzima wa milele, yeye ni wangu mi wake.
Hakuna kitu chochote,
Hakuna kitu chochote cha kunitenga naye, yeye ni wangu mi wake.
Somebody, Yesu ni wangu,
Yesu ni wangu wa uzima wa milele, yeye ni wangu mi wake.
Hakuna kitu chochote,
Hakuna kitu chochote cha kunitenga naye, yeye ni wangu mi wake.
Twende, twende. Yesu ni wangu,
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Hebu tabasamu kidogo kama Yesu ni wako. Hakuna kitu chochote,
Hakuna kitu chochote cha kunitenga naye, yeye ni wangu mi wake.
Yesu ni wangu,
Yesu ni wangu wa uzima wa milele, yeye ni wangu mi wake.
Hakuna kitu chochote,
Hakuna kitu chochote cha kunitenga naye, yeye ni wangu mi wake.
Okay, listen, listen, listen. Nimesikia habari zake, nimeamini nimekuwa wake. Nimesikia habari zake, nimeamini nimekuwa wake. Ah, Yesu ni wangu. Na mimi nimesikia. Si,
Nimesikia habari zake,
nimeamini,
nimeamini nimekuwa wake. Nimesikia habari zake, nimeamini nimekuwa wake. Yesu ni wangu, na mimi ni wake. Yesu ni wangu, na mimi ni wake.
1, 2, 1, 2. Vigelegele vya shangwe kwa Yesu wewe.
One, two, go, two. Yesu anaipokea sifa yako. Father, receive all the glory. Tucheze. Hapa hapa. Tucheze. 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 Tucheze.
Piga kelele za shangwe kwa Yesu.
Yako Yesu, sijaona kama wewe, hakuna aliye kama wewe, mfalme wa amani. Una nguvu za kutosha na za ajabu, sijaona kama wewe, Yesu. Tena sijaona, sijaona kama wewe, Yesu. Unastahili heshima, mtakatifu. Ulimwengu mzima hakuna kama wewe. Tukulinganishe na nani? Tukufananishe? Asante kwa kutukomboa, asante kwa neema yako, asante, asante mwamuzi wa maisha yetu, asante mwamuzi wa maisha yetu, asante mwamuzi wa maisha yetu, asante mwamuzi wa maisha yetu. Oh, rakasaya rababasaya rikoria babashaya rababa risa raba. Pokea sifa na shukrani za mioyo yetu, pokea sifa na shukrani za mioyo yetu, pokea sifa na shukurani za mioyo yetu. You deserve it, you deserve it, you deserve the glory. Oh, we honor you. Oh, rikayatarababoshaya. Asante mfalme wa amani. Oh, rikasaya rababa. Asante mtakatifu, asante Yesu, asante Yesu.
Sisi mchana wa leo Mungu, hatutaki kutoka kama tulivyo, hatutaki kutoka kama tulivyoingia. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu, Yesu, Yesu. Aya, ya, re, na, na, na. Yesu, tunaliazimisha jina lako.
Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, King of Glory. Thank you, Messiah. Utukufu ni wako, heshima ni zako, adhama ni zako. Matendo makuu yana wewe Mungu wetu. Bwana, tunakushukuru, tunasema asante kwa yote katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu abariki praise team na wasalimu wote katika jina la Bwana. Yesu ni mwema wakati wote. Bwana Mungu, ninakuja mbele zako, ninakuja tusemezane. Nimeona matendo yako ya ajabu, mataifa yasemezana. Mungu wangu, sina haraka kuondoka mbele zako, mahali hapa ni pazuri, ni pazuri kama nini, kama nini. E Mungu wangu, uwepo wako umenifunika. Sina haraka kuondoka mbele zako, mahali hapa ni pazuri kama nini, kama nini. E Mungu wangu, uwepo wako umenifunika. Sina haraka, sina haraka kuondoka mbele zako, mahali hapa ni pazuri, ni pazuri kama nini. E Mungu wangu, uwepo wako umenifunika. Uwepo wako, uwepo wako umenifunika. Uwepo wako, uwepo wako umenifunika. Bwana Mungu, ninakuja mbele zako, ninakuja tusemezane. Nimeona matendo yako ya ajabu yanatisha, Kama nini? Uwepo wako, uwepo wako. Hebu sema uwepo wako. Uwepo wako, uwepo wako umenifunika. Uwepo wako, uwepo wako umenifunika. Uwepo wako Baba, uwepo wako umenifunika. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai, muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi. Napenda kuimba, napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai, muweza yote, Baba, wewe ni mwema, hufananishwi. Wewe ni mwema,
Wewe ni mwema, hufananishwi.
Wewe ni mwema,
Wewe ni mwema, hufananishwi.
Maishani mwangu,
Wewe ni mwema, hufananishwi.
Maishani mwetu,
Wewe ni mwema, hufananishwi.
Baba, Wewe ni mwema,
Wewe ni mwema, hufananishwi.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema, Wewe ni mwema, hautuachi.
Wewe ni mwema, hufananishwi. Wewe ni mwema, hufananishwi.
Wewe ni mwema, unatupigania.
Wewe ni mwema, hufananishwi.
Wewe ni mwema, unatutetea.
Wewe ni mwema, hufananishwi.
Wewe ni mwema, Baba,
Wewe ni mwema, hufananishwi.
wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, hufananishwi.
Wewe ni Piga makofi na vigelegele Bwana. Unajua kwa Yesu kunapigwa na kunapigika. Narudia, kwa Yesu kunapigwa na kunapigika. Unaweza usielewe, ila wanayanga na wanasimba jana hawakueleweka, ila kwa Yesu kunaeleweka. Haleluya, haleluya! Kama mnanielewa, punga mkono wako namna hii. Nina dakika chache sana za kusema na wewe mtu wa Mungu. Chache sana, chache sana, chache sana, chache sana. Sasa leo nitafundisha kama msomi. Narudia, nitafundisha kama msomi. Sawa, eh? Vitu vinne tu au vitatu. Na kutembea na Mungu vizuri. Namna ya kutembea na Mungu vizuri. Na ili utembee na huyu Mungu vizuri, ni muhimu ujue hatua za kutembea naye vizuri. Na ukijua namna ya kutembea na Mungu vizuri, utafika mbali. Watu wengi hawafiki mbali kwa sababu hawajajua namna ya kutembea na Mungu vizuri. Hatua ya kwanza ya kutembea na Mungu vizuri, ya kwanza ni kuzijua njia za Mungu. Kitendo cha sisi kuzijua njia za Mungu kinatufanya tutembee na Mungu vizuri. Bwana asifiwe sana. Ukijua njia za Bwana, hatua ya kwanza, zijue njia za Bwana. Tafuta kujua njia za Bwana. Njia za Bwana zikoje? Njia za Bwana zinazungumzaje? Utatembeaje na Bwana? Hatua ya kwanza, ili utembee na Mungu vizuri, lazima uzijue njia za Bwana. Amen. Tukijua njia za Bwana tuna mafanikio makubwa.
Tukijua njia za Bwana mambo yetu yatafanikiwa. Mwanzo 12:1-5. Mwanzo 12:1-5. Mungu anamwambia Ibrahim, toka katika nchi ya baba yako na mama yako uende nchi ninayokuelekeza mimi. Mungu anamwita Ibrahim, halafu anamwambia atoke katika nchi aliyozaliwa, atoke katika nchi aliyozoeleka, atoke katika nchi ambayo alikuwa na jamaa wanaojuana, wanaopendana, wanaoelewana, aliocheza nao, aliochunga nao, yawezekana aliyofanya nao biashara. Halafu Mungu anakuja na biashara nyingine ambayo Ibrahimu haijui. Toka! Haingii akilini. Mwambie jirani, haingii akilini kama hujajua njia za Mungu. Unaambiwa toka. Haielezeki, haizungumziki, haieleweki. Haleluya. Mungu anamwambia toka. Ibrahim anamchukua mkewe na ndugu zake, wanaanza safari. Halafu Mungu alipoona Ibrahimu amechukua hatua ya kwanza, anaanza kumwambia watakaopigana na wewe nitapigana nao, watakaokubariki nitawabariki, watakaotembea na wewe nitatembea nao, watakaokuwa upande wako na mimi nitakuwa upande wao, kwa sababu wameelewa umechukua hatua ya kutembea na mimi. Haleluya, haleluya. Kuzijua njia za nani? Hatua ya kwanza ni kuzijua njia za Bwana. Tunamwona Ibrahimu anaanza kutembea na Bwana. Ameamua kusimama na kuanza safari na Bwana bila kuangalia vikwazo, bila kuangalia kule nakoenda nitaishije, kule nakoenda mazingira yatakuwaje, kule napoenda sina nyumba, kule napoenda sitaweza kufanya biashara kwa sababu sina watu naowajua watakaonipa michongo. Shida ya leo watu wanasema sina watu wa kunipa michongo. Tafuta kujua njia za Bwana, zitakuja na michongo. Njia za Bwana zitakuja na michongo. Njia za Bwana zinakupeleka mahali ambako ukijitafakari utasema sitaeleweka. Yes, njia ya Bwana inakufanya usieleweke kwa watu. Halo? Halo? Unadhani Ibrahimu angemfuata baba yake na kumwambia mzee, Mungu ameniambia nitoke katika hii nchi? Baba yake angemwambia umechanganyikiwa. Umechanganyikiwa wewe. Umechanganyikiwa. Unaenda wapi? Sijui. Kuna kwenda una nyumba? Sijui, sina. Una ndugu? Sijui. Haueleweki. Kuzijua njia za Mungu. Njia za Mungu zinatuachaga kwenye giza. Njia za Mungu zinachaga maswali ambayo huna majibu nayo. Lakini hapo ndipo ambapo pana njia ya Bwana. Haleluya. Sasa unapoelewa kwamba Mungu anaweza akakwambia toa kitu fulani, fanya jambo fulani. Sasa yule ambaye anajua kwamba kwenye hili jambo kuna mlango, haanzi kupata shida moyoni. Kwa nini? Anamjua Mungu. Haanzi kujiuliza tutaishije na wanangu, tutalalaje, tutaondokaje. Anamjua Bwana. Siku moja niliambiwa na Mungu, nilikuwa nahubiri mahali fulani, nikaambiwa chukua kila kinachoitwa fedha humu ndani mwako. Chukua kila kinachoitwa fedha ulichonacho humu ndani, kakitoe. Nikauliza ile sauti nilikuwa nasikia naongea, unasemaje? Rudia. Mbona sielewi? Chukua kila kinachoitwa pesa, katoe. Mara ya pili, mara rudia, sijaelewa. Ile sauti mara ya tatu haikurudia tena. Ilikuwa ni saa 11 kuelekea saa 12 alfajiri, na asubuhi naenda kuhubiri vipindi vitatu nilikuwa navyo kwenye lile kanisa. Nikakusanya kila kilichokuwa kinaitwa hela. Mnanielewa eh? Nikabaki sina hata pesa ambayo ingenirudisha ambako nilikuwa ninakaa. Nikatoa. Nikamheshimu Mungu. Na nilikuwa na semina kwenye lile kanisa ya wiki nzima. Nikatoa zile pesa kama mbegu, nikatoa zote. Nilipotoka pale, akanifuata mtu mmoja akaniambia, nilikuwa na kipindi ambacho nilikuwa naenda kuhubiri mjini, akaniuliza, mtumishi, gari yako iko wapi sasa ili tuangalie namna ya kutoka? Nikamwambia, mzee, Gari yangu ni miguu. Unaendaje sasa? Hivi hivi ninavyoona ninavyoenda. Akaniangalia akachana na mimi. Kuzijua njia za nani? Za Mungu. Akaja mama mmoja akamwambia, mtumishi, nasikia kabisa nikupatie sadaka yangu. Akanipatia yule mama kuangalia 20,000. Akasema asante Yesu, umenirahisishia nini njia. Nikachukua taxi ikanikimbiza mjini. Hapo nimeshamaliza vile vipindi vya siku kwenye lile kanisa. Nikafika mjini. Nilihubiri kipindi kile kilikuwa ni cha saa 10, cha masaa mawili. Mungu akanijibu zaidi ya vile ambavyo nilikuwa nimetoa. Acha nikwambie, wakati mwingine njia za Mungu zinakupitisha kwenye corrugation. Wakati mwingine njia za Mungu zinakupitisha kwenye vitu ambavyo kila anayekuangalia anasema sikuelewi. Lakini hapo ndipo ambapo njia za Bwana zilipo. Mwanzo 28:1-10. Mimi nitakupa tu, sitasoma, nitaelezea tu. Mwanzo 28:1-10. Tunamwona Yakobo yuko safarini, anafika mahali analala, halafu Mungu anakutana na Yakobo pale. Haleluya. Haleluya. Safari ya Yakobo na Mungu inaanzia pale. Mungu anamwambia nitakubariki, nitakupigania, nitakuwa na wewe. Haleluya. Haleluya. Kuzijua njia za nani? Za Mungu. Angalia mtu ambaye amekaa na Bwana, amepambana. Biblia inasema Mungu akamwambia, kwa kuwa umepambana na Mungu ukashinda, hautaitwa tena Yakobo, utaitwa nani? Israeli. Fikiri huyu mtu ambaye Bwana anamwambia haya maneno yote, anakwenda anafika mahali sasa anaanza kudhulumiwa, si ndio? Kila kazi anayofanya anadhulumiwa, kila anachokifanya anadhulumiwa, kila kitu anadhulumiwa. Yakobo anajiuliza maswali, hivi kweli huyu Mungu yuko na mimi? Kudhulumiwa hakuondoi kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Mwambie jirani yako, kudhulumiwa hakuondoi kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Halo? Mwambie unayoyapitia hayaondoi kusudi la Bwana kwenye maisha yako. Halo? Yale unayoyaona leo hayaondoi, hata kama hayaonyeshi dalili zozote zile za kuchanua, hata kama hayaonyeshi ya kwamba utatoka pale ulipo, hata kama hayaonyeshi kama utavuka, hata kama unachekwa. Nikiwa mwaka wa 3 Kampala, rafiki zangu wote ambao tulikuwa tunaishi Dar es Salaam walinicheka. Wao wamepata ada, wanarudi vyuoni, mimi nimebaki da. Nikaingia kwenye maombi ya siku 7, naambia Mungu ninakushukuru hata katika hili wewe umefanya. Sasa nitafanyaje? Unajua njia za Mungu wakati mwingine zinakupitisha mara ambako ni mbano, ni mbananiko. Unaelewa? Kwenye mbananiko alafu Mungu anakuangalia. Maana amekupitisha hapo ili akufundishe, ili akuonyeshe kwamba ninaweza. Wale ndugu wameshaenda vyuoni, mimi nimebaki pale. Kwenye maombi tunabana na Mungu. Usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi saa 4 anakuja mtu nyumbani. Yule mzee alikuwa yuko Uingereza, anashangaa huyu amekuja. Mtumishi, hujarudi chuo? Nikamwambia bado mzee wangu sijarudi chuo. Akaniambia nina bahasha. Kwa nini hujaenda? Nikamweleza, nikamwambia bwana imempendeza Bwana. Bwana akifungua milango nitaenda. Akanipa bahasha, akaniambia okay, unahitaji kwenda chuo lini? Nikamwambia mzee, wenzangu ameshaondoka. Akaumia yule mzee. Akanyanyua simu, akapiga simu airport. Naweza nikapata tiketi ya kijana wangu ataka kuelekea Kampala. Da. Akamwambia yes. Ndege ya saa ngapi? Saa 6 za usiku. Mimi sasa nikamwambia jiandae muda huo huo. Nikajiandaa muda huo huo, gari inanisubiri, ikanitoa nyumbani, ikanipeleka airport, nikapanda ndege saa 6, saa 7 niko Kampala. Kampala nachukuliwa na gari napelekwa chuoni. Wenzangu hawajafika, wananikuta mimi nimeshafika chuoni. Halo? Unaona uzuri wa Yesu? Unaona uzuri wa Yesu? Hello? Wakawa na maswali, mimi ndio nawafungulia ligeti la chuoni, nawaambia karibuni wanafunzi.
Yesu ni mzuri wa baba, wa mama Yesu ni mzuri, wa kaka Yesu ni mzuri, wa dada Yesu ni mzuri. Ukizijua njia za Bwana, ndani ya moyo wako kuna amani, wala hupati mashaka. Yakobo anaambiwa Mungu wako anadhulumiwa mpaka kuoa kulimgharimu miaka 14. Kuoa tukupata nini? Mke. Haleluya. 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 Usikate tamaa. Kuna watu wanaanza vizuri kutembea na Mungu, lakini wakiona mawimbi katika safari yao wanaanza kuvunjika moyo, wanaanza kukata tamaa, wanaanza kuchoka. Acha nikwambie, usikate tamaa, usichoke unapoona mawimbi. Yesu yuko katikati ya mawimbi, Yesu yuko katikati ya safari yako, Yesu yuko na wewe. Jenga imani kwa Bwana, alianzisha safari ataitimiliza. Haleluya, haleluya. Hatua ya pili, fuata njia za Mungu. Hesabu 23, Hesabu 23:26. Anasema, mwanangu, nipe moyo wako wote. Njia za Mungu zitakushinda kama haujampa Bwana moyo wako wote. Mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Muinue Bwana, macho yako yafurahishwe na njia za Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usipompa Mungu moyo wako, njia za Mungu zitakushinda. Njia za Mungu zimefichwa katika mapito. Njia za Mungu zimefichwa katika mapito ambayo tunapitishwa. Njia za Bwana zimefichwa kwenye mambo magumu ambayo tunayaona yanatupata. Hebu tafakari, njia ya Mungu ilikuwa kwenye bahari ya Shamu, halafu wana wa Israeli hawaioni ile njia, hawaioni. Angalia, njia ya chakula iko jangwani, hawalimi, hawana sehemu ya kuvuna, hawana sehemu ya kufanya biashara. Halafu njia ya Bwana iko jangwani, mahali ambapo ni pabaya, anawapikia chakula mana toka mbinguni, anawaletea, anawaambia wanangu, okoteni katika mazingira ambayo hamna, mimi Mungu ni kila kitu. Yesu ni toshelezi. Yesu ni toshelezi. Yesu ni toshelezi. Yesu ni toshelezi baba, mama, Yesu ni toshelezi. Kaka, Yesu ni toshelezi. Yeye anagawa mikate, yeye anagawa mahitaji, ana kila kitu ambacho wewe unakihitaji. Piga makofi Bwana na vigelegele. Haleluya. Wengi wameacha maono yao baada ya kukumbana na dhoruba. Wengi wameacha maono yao baada ya kukutana na dhoruba. Acha nikwambie, mwanamke mjamzito anaweza akakutana na dhoruba, kila alichokibeba ndio utashangaa, unaanza kuona mama anaanza kutema mate ovyo ovyo. Kila alichokibeba. Wengine wanakula madongo. Kila alichokibeba. Wengine wanakula nini? Maembe yale madogo madogo, eh? Si ndio? Yaani huyu mama akiyakosa anahisi kuzimia. Kwani nasema uongo au nasema kweli? Kwa mama kweli sio kweli? Wengine nasikia mkaa. Mkaa mweusi wa mama, wa mama, wa mama. Mungu awasaidie kweli. Tuombee wa mama wajawazito kwa kweli. Haleluya. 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 Ukikutana na huyu mama unasema nini ni huyu mama nini, lakini kile alichokibeba ndani. Angalia anakula mkaa mpaka ulimi unakuwa mweusi kama mkaa. Anakula kile alichokibeba. Kile ulichokibeba ndani yako kinaweza. Ngojeni niwaambieni, usinitishie na kujenga kwako nyumba. Sitishiwi na nyumba yako. Sitishiwi na vitu ulivyo navyo. Wewe unajenga nyumba leo, mimi Mungu akanipitisha mwaka kesho sijajenga, mwaka kesho kutwa. Sasa mwaka kesho kutwa zinatoka ramani moja kabambe nzuri, halafu na mambo yangu yamenyoka, ninakuja na kalamani ka ajabu. Wewe uliyejenga mwaka juzi, wewe uliyejenga mwaka jana, unashangaa ramani ya sasa imesimama, najenga kanyumba, unasema kwa kweli, kwa kweli Sijajenga nyumba, bado niko kwenye nyumba ya kupanga. Ndugu yangu, bado naandaliwa ramani yako. Mwambie jirani yako, kuwa kwenye nyumba ya kupanga, ramani yangu inaandaliwa. Hello? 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 Yes. Usiangalie mbona fulani moja mbili. Unajua kuna wengine wanajuaga kujilinganisha. Kwani huoni wewe mwanaume, kwani nimevaa sketi? Yaani kuna wamama wengine yani wana maneno mabaya kweli. Wewe ungekuwa mwanaume, si ungekuwa umejenga kama fulani, kwani nimevaa sketi? Hello? Nimevaa sketi? Nyiwe baba, mwe mnawaambia wake zenu, kwani umeona hapa nimevaa sketi? Majira haya hayajanifikia, majira yangu yanakuja. Kwa unapopitishwa, mdada wedede wengine wanaotamkia vijana maneno magumu. Wewe unaona ninalinga, unaona kabisa wewe ni shepu yangu tunaendana. Kwani una shepu ya shaba? Haleluya. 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 Akikwambia hivyo mwambie mpendwa, kuna mahali naelekea, utanipenda tu by force. Utanipenda tu by power. Majira yanakuja. Nakumbuka kaka mmoja pale Nairobi alikuwa ni mwimbaji wa kwaya. Sasa kila anayemchumbia kwenye ile kwaya anasema, hey, we kaka wewe. Yaani kweli ukiniangalia na kajiangalia hivyo ulivyo, kaukanikuvae na mimi. Nawaambiaga mara nyingi, ogopa kwenye mahesabu hizi nini mbili, hizi alama mbili. Hii alama ya kutoa na alama ya kufanya nini? Sio ya kujumlisha, ya kugawanya. Hizi alama mbili kwenye mahesabu ni mbaya. Ukiona mtu anakufanyia hivi, anakufanyia hivi, mwambie tu mimi nakuombea sikuchukie, kwa sababu Biblia imesema tuwapende maadui zetu. Si ndio? Hakuna anakufanyia hivi. Yaani amekupigia mahesabu wewe huwezi kujumulishwa wala huwezi kuzidisha. Kwa maana yake wewe akikufanyia hivi wewe ni wa kupungua na kupungua na kupungua. Akikufanyia hivi maana yake yani wewe kila wakati tutakuwa tunakutoa tu. Tunakugawanya. Sasa kwenye kugawanya kuna maongezeko. Narudia, kwenye kugawanywa kuna maongezeko? Hakuna. Wanasahau ya kwamba Bwana anawachagua watu ambao wamegawanywa, wametolewa, wakaona si chochote. Kama Daudi alipofika vitani, alipoona vita, Daudi akashangilia, akasema moyo wangu amtukuza Bwana kwa sababu nimefika vitani. Kaka zake walipomuona wakasema, wewe bwana mdogo uliyeshindwa kuchunga kondoo wa baba yako, rudi ukachunge kondoo. Daudi akasema, hapana, mimi nimekuja kuangalia vita na sio kuangalia tu, natamani niingizwe vitani. Wakasema umezoea kubishana. Bwana mdogo akasema, wakati nachunga kondoo wa baba yangu, alikuja dubu, nikamlukia, nikampiga, nikamuua. Alikuja simba, nikamlukia, nikampiga, nikamuua. Amiri jeshi mkuu aliposikia yale maneno akasema, huyu mtoto ni wa nani? Huyu mtoto ni wa nani anayesema alipiga dubu na simba akaua? Wakasema huyu mtoto ni wa fulani. Kaka zake wakasema hapana, huyu hafai. Daudi akasimama akasema, nipelekeni nikampiga yule Mfilisti asiyetahiriwa anayetukana watu wa Bwana wa majeshi. Hata kama nikauka kuvae, lakini nina Yesu. Hata kama nikauka kuvae, lakini nina Bwana. Hata kama sina kitu, lakini nina Yesu aliye na vitu vyote. Lakini nina Yesu aliye mwanzo na mwisho, aliye jana, aliye leo, aliye kesho. Haleluya, haleluya. Daudi akasema nipelekeni. Taarifa zikamfikia mfalme Sauli, akasema leteni huyo kijana. Wakamleta. Alipofika kwa Sauli, Sauli akasema, Goliathi amepigana vita tangu siku amezaliwa. Wewe kijana mdogo mdogo mweupe mwekundu kama wewe, kashepu kako kama maji maji, huwezi. Akamwambia mfalme, akarudia ushuhuda, mfalme, nilipokuwa porini niliua dubu, nilipokuwa porini niliua simba. Ule ushuhuda Ukatengeneza imani ya mfalme, akamwambia mwanangu, nenda ukaletee Israeli ushindi. Akamwambia watu sasa, leteni yale maviatu ya jeshini mvalishe. Wakayaleta, wakamvalisha, wakaleteni mikuki. Sasa ile mikuki mikubwa mikubwa mleteni. Wakamletea Daudi. Kunyanyua mkuki hakinyanyuliki, yeye ni kijana mdogo, ule mkuki ni mkubwa. Kile kiatu, kijana wa miaka 12, kiatu ni inchi 10, ni kilo 10, hakivaliki. Akikivaa anavuta mguu namna hii, hawezi kunyanyua. Daudi akavua chini, anasikia sauti inamwambia okota mawe, mawe tu kwa jina la Bwana utamwangusha Goliati. Daudi akaokota mawe, akaenda vitani, akamwambia Goliati, umewatukana watu wa Bwana, umeonea watu wa Bwana, unanijia na vitu vizito vizito, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi uliyemtukana. Akatupa jiwe moja, jiwe likakimbia mpaka kwenye uso wa Goliati. Goliati Wamama wakaanza kuimba, Daudi ameua maelfu, Sauli ameua mamia, Daudi ameua maelfu. Kadondosha mwanaume mmoja tu. Heshima inaweza ikaletwa kwa dakika moja, sio miaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Usiangalie mapito, mapito mengine ni fursa. Mwambie jirani yako, mapito mengine ni fursa. Halo? Ukidondoshwa kwenye mapito watu wakawa wanacheka, waambie hamjajua hii ni fursa ya kuchomoka kwangu. Amen. Hatua ya tatu, muamini Mungu. Imani. Imani katika Bwana. Ondoa hofu, ondoa mashaka, weka imani kwa Bwana. Mwanzo 15, msomaji wangu nisomee Mwanzo 15:5-6. Mwanzo 15:5-6. Namaliza. Mwanzo 15:5-6. Mwanzo 15:5-6.
Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, akazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. 6. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
Haleluya. Ambia angalia mbinguni, akaangalia, unaona nani? Asema naona nyota. Mungu akamwambia Ibrahim, uliyeitwa tasa, uliyeitwa huwezi kuzaa, hesabu nyota. Akashindwa kuhesabu. Akamwambia Ibrahim, ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Mwangalie jirani yako, mwambie watu wamekutoa sana, hawajakuzidisha. Mwambie mpendwa, watu wamekutoa sana, hawajakujua. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu anamwambia Ibrahim, uzao wako utakuwa kama nyota. Maandiko yanasema Ibrahim akamwamini Mungu. Sema hata kama wameongea, nimeamua kumwamini Mungu. Betheli ni mahali Mungu anapopatikana. Betheli ni mahali Mungu anashuka na kupanda. Betheli ni mahali ambako watu wanakutana na miujiza. Betheli ni mahali ambako unakutana na Bwana. Akamwamini Bwana. Hello. Halafu maandiko yanasemaje? Mungu alipoona imani yake imesimama, akamhesabia jambo lile kuwa haki. Yaani kwa tafasiri nyingine, haya mambo lazima yatakuwa ya kwako. Tembea na Bwana kwa imani. Chochote unachokiombea, amini kimekuwa chako. Amini hichi kitu ni changu. Amini Bwana amekwisha kunipa. Amini ninamiliki. Amini hii jambo ni la kwangu. Jenga imani hapo, ishi hapo, tembea hapo. Yasiwepo mambo yoyote ya kukutoa kwa Bwana. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Yaani mtu anapita kwenye pito dogo, anasahau mpaka kutana nywele. Yaani hata kutana nywele unasahau. Kisa tu umepita kwenye pito. Nimeachwa, nakwambia ameniacha. Nimekaa naye miaka 4, ameniacha. Ameniacha, mchungaji ameniacha, mchumba ameniacha. Umeachwa na Mungu, umeachwa na mchumba. Ukiachwa na mchumba, Mwambie mpendwa, hujaniacha vizuri, njoo na nauli nikupe uondoke vizuri. Mpe na nauli ya mkoa. Amen. Eti niombeeni kabisa, yani hapa nina maumivu makali, yani hapa kabisa hali ni mbaya. Hatukuombea hayo maombi. Uliyataka mwenyewe. Kwa nini ukumuuliza Mungu, hivi kweli Mungu huyu kweli ametoka kwako au ni jizi tu limekuja? Pagumu hapo eh? Pagumu eh? Haleluya. Tuendelee. Tuendelee. Mwamini Bwana. Yaani kuna watu wengine ni kama punga punga. Punga punga sio mchele. Na kuna watu wengine, vijana wengine ni kama punga punga. Unahisi ni wa kuoa, kumbe sio wa kuoa. Utawatambuaje? Neno. Tulia kwenye neno, utamuelewa kwamba huyu Na ukisikia moyoni unakosa amani, usiendelee naye. Mwambie kaka, kweli nashukuru uliniona miongoni mwa waliokwisha kuwaona. Na nyewe wakaka hivyo hivyo, maana siku hizi kuna wadada wanachumbia. Wadada wa siku hizi hawaoni aibu kukufuata na kuambia kaka, nimekupenda kwa kweli, yani kwa kweli nimekuota. Na ninajua Bwana ameniambia wewe ndio mume wangu. Sasa kama hujadini vizuri, naona ukaanza kusema kwa kweli nafikiri kwa kweli dada ndio wewe mwenyewe, na jana mimi nimeota hivyo hivyo. Sasa chukua kijana ambaye hajaoa, mpe nafasi ya kushauri watu. Aje binti ambaye hajaolewa kwenda kushaurisha kijana ambaye hajafanya nini? Hajaoa. Sasa aje pale kwamba kwa kweli kaka, naomba nishauri, mimi nilikuwa na mchumba alikuwa tatatata, huyo mchumba kwa kweli hajatoka kwa Bwana, ila mimi ndio nimetoka kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Dhoruba yoyote isikuondoe kwa Bwana. Jenga imani. Jenga imani kama kina Daniel, kama kina Mesha waliojenga imani ya kumwamini Mungu hata iweje, hatumwachi Bwana. Haleluya. Haleluya. Ukitembea na Mungu, nataka nikwambie heshima itakuja. Heshima itakuja. Narudia, heshima itakuja. Heshima itakuja. Haleluya. Jenga imani kwa Bwana. Mungu akamhesabia jambo lile kuwa haki. Halafu Mungu akaanza kufurahia. Akimuona Ibrahimu anafurahia. Akikuona na kuchangilia, asema yes. Pale Bethel Christian Center Boko nina watu wangu, nina vijana wangu. Uzuri wa bahati humu tuna vijana watupu, hakuna wazee humu. Uzee msata hapa Boko ni ujana mtupu hapa. Simpigie Bwana makofi. Kwani hapa tuna wazee? Hapa hatuna wazee, wote vijana. Sasa unasema umechoka. Umechoka unaenda wapi? Umebebeshwa mzigo wa kilo ngapi mpaka useme nimechoka? Haleluya. Haleluya. Akamwamini Bwana. Watu wanacheka, wanamwangalia Ibrahimu, sababu Ibrahimu amechanganyikiwa. Siku moja Mungu akaamua kumtembelea yeye mwenyewe Ibrahimu. Akakuta Sara mkeo yuko jikoni, Ibrahimu yuko nje na anafanya usafi. Ibrahimu alipomuona Mungu hakujua kama ni Mungu, maana alikuja kwenye fumbo ya kibinadamu. Akasema jamani, wale wageni. Akaenda akawalaki, akawakaribisha, akamwambia wapendwa, naomba mle chakula, niwaandalie chakula, halafu ndio muendelee na safari yenu. Hakujua kama ni Mungu, si ndio? Akakimbia jikoni akamwambia mkewe, hebu tuandae chakula kaka. Wakaandaa chakula, wakapeleka pale mezani. Wakati wale malaika wanakula, akamwambia Ibrahimu, mwakani majira kama haya mkewe Sara anabeba mimba. Wakati huo Ibrahimu ana miaka 99. Wanaposema mwakani, maana yake atakuwa na miaka 100 kwa mujibu wa kitabu cha Warumi 4:17 mpaka 20. Sara ana 90 na. Halo? Halo, Isaka amezaliwa Ibrahimu akiwa na miaka 100.
Sara yuko jikoni anasema, hey, wale wageni mume wangu waliosema ni watumishi. Hamna utumishi pale, ni matapeli. Mimi bibi kizee nibebe mimba haiwezekani. Sara kakataa. Nampendaga Mungu, hata ukatae likiwa lako ni lako tu. Mwambie jirani yako, hata ukatae likiwa lako ni lako tu. Sara nakataa. Malaika wakasema, Ibrahim, mke wako anacheka, anabeza haya maneno. Akafuatwa Sara. Sara, mbona unacheka? Sema sijacheka mimi. Bibi kizee, mbona umecheka? Sijacheka mimi jamani. Yaani kuna watu wanabisha mpaka malaika. Hello? Majira yalipofika, Sara yuko chumbani amelala, ghafla mimba ikaanza kupanda, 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 ikaanza kupanda. Oh, Isaka amejaa kwenye tumbo la Sara. Sara hawezi kutembea tena vizuri, maana kitu cha baraka kimejaa. Hello? Akajifungua mtoto wa kiume. Hata ubishe, muujiza wako utatimia katika jina la Yesu. Hata upitishwe kwenye nini, muujiza wako utatimia katika jina la Yesu. Halo? Tembea kwa imani. Usiruhusu jambo lolote likaiba imani yako kwa Mungu. Usiruhusu pito lolote lile likaiba imani yako kwa Mungu. Usiruhusu mapito yoyote, vita yoyote, jambo lolote lile baya likaondoa imani yako kwa Bwana. Jenga imani kwa Bwana. Wote walioshinda walimwamini Mungu. Wote walioshinda walimwamini Yesu. Hatua ya mwisho ya nne, mngojee Mungu kwa saburi. Mngojee Mungu. Mngojee Mungu. Waebrania 6, msomaji wangu nisomee Waebrania 6:14 15, tumalizie hapo. Mngojee Bwana. Waebrania 6:14 15. Hebrew chapter 6 14 to 15.
Neno la Mungu linasema, akisema, kwa hakika yangu kubariki nitakubariki, na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Maana wanadamu huapa kwa yeye aliye
Simama hapo. Kwa hiyo kwa kuvumilia akaipata nini?
ahadi.
Mguse jirani yako, mwambie jirani, kwa kuvumilia utaipata ile ahadi. Mguse tena, mwambie jirani, kwa kuvumilia utaipata ahadi ya Bwana. Hello? Kwa kuvumilia, sio kwa kukata tamaa, sio kwa kuvunjika moyo, sio kwa kusema unajua, angalia ninaonewa. Kwa kuvumilia. Weka imani kwa Bwana, weka subira, mvumilie Bwana, mpende Bwana, mwamini atatenda. Bwana asifiwe sana. Huyu okay, asante Roho Mtakatifu. Ngoja nimalizie na ushuhuda huu. Yawezekana umeshausikia na usema. Dada mmoja alikuwa ni mwalimu wa kwaya fulani hivi. Kila anayejiunga kwenye ile kwaya anaolewa, yule binti anabaki. Wengi wakamsema maneno mengi, wengi waliosema bibi wa kwaya, mama wa kwaya, wengine shangazi wa kwaya, kwa sababu kila binti anayejiunga kwenye ile kwaya anaolewa. Yeye anafanya nini? Anaachwa, anabaki. Sasa ilikuwa 2007 nikaenda nikaalikwa kwenda kuhubiri kwenye lile kanisa. Nikahubiri kuanzia, ilikuwa mkutano ulianza Jumanne mpaka Jumapili. Nilipomaliza ile Jumapili, tumesimama nje ya kanisa lile baada ya ibada ya kuisha. Niko mimi na mchungaji wa lile kanisa. Yule binti akapita. Yule mchungaji akanambia, mtumishi, unamwona huyu binti? Ndio mwalimu wa kwaya yetu pale hapa kanisani. Kila binti anayejiunga kwenye kwaya anaolewa, yeye anabaki. Wamemtungia maneno mengi, amesemwa sana. Wakati yule dada amepita, yale maneno yule mchungaji ameniambia, nikasikia moyoni mwangu uchungu natembea.
Nikamwambia mchungaji, waambie watu wamuite huyo binti. Yule binti akaitwa. Alipofika mbele yetu nikawa ninatafakari neno gani la faraja ambalo nitamueleza limjenge. Nikasikia sauti nambia, itakuwa siku za mwisho asema Bwana, nitamimina roho yangu juu ya vijana nao watatabiri. Lile neno kutabiri lilipokamata moyo wangu, nikamwambia dada, mwakani majira kama haya Mungu atakuwa amekupa mume. Akaanza kulia. Nikamwambia usilie, chukua haya maneno kwa imani, tembea nayo, Bwana atakutendea. Mwaka uliofuata majira yale yale, Mungu akasema na Marekani, kaoe Tanzania, mkoa fulani, kanisa fulani. Yule Marekani akashuka, akafika kwenye lile kanisa. Alipofika kwenye lile kanisa, sasa unajua wazungu sio kama sisi eh? Jamaa akitaka kuoa anazunguka, yani mpaka sisi wachungaji tuje kujua mambo ameshaiva. Leo unakuja kuambia mchungaji tumeshamalizana, sasa mchungaji tumekuja tu kukueleza ili sasa tuverishane pete. Ila namna walivyopendana, walikutana wapi, kwenye migomba, kwenye nini, wanajua wao. Sasa sio kama wazungu. Mzungu alipofika kwenye lile kanisa moja kwa moja akaulizia mchungaji ni nani, akaambiwa mchungaji ndio huyu baba. Kaambia, dear pastor, God has sent me in this country to come and get a wife from your church. He? Mchungaji akasema baraka hiyo, umetumwa na Mungu uje kuoa kanisani kwetu. Mchungaji akaita wazee wake wa kanisa pale mbele, akawaita kama, jamani, huyu mzungu mnayemuona anasema ameitwa, ameambiwa na Bwana aje kuoa hapa kwetu. Sasa wale wenye watoto kwenye vyuo vikuu waje, ambao wanaweza kaambiwa give me water, asilete ndizi. Give me potatoes, asipeleke vitunguu. Sijui ndio onion, vitunguu. Wale wazee wakafanya kweli, wakaita mabinti zao ambao wako vyuo vikuu. Wale mabinti waliposikia kuolewa na mzungu kwenda Marekani, wewe hasa nataka kwenda Ulaya nani? Wale wasichana wakaja. Sasa yule dada aliyejulikana kama mama wa kwaya, hakuna aliyemwambia chochote. Wale wasichana wenye vyuo vikuu wakaja, wakaambiwa sasa siku fulani tunakutanisha na mzungu awaone, achague wa kwake. Mwenye bahati ndio huyo. Mzungu akaambiwa, mzungu, the tomorrow the girls from the universities the kanisani, the kanisani. Mzungu akapelekwa kanisani. Nafikiri tuachie hapo, tutaendelea na ushuhuda siku nyingine. Tumalizie. Haleluya. Akaingizwa kanisani mzungu. Sasa achague wa kwake ambaye anaona anafaa. Na nukuu, akawa nawaona wale wadada wa vyuo vikuu kama miti. Na nukuu. Na nukuu. Yule mama aliyekuwa anajulikana kama mama wa kwaya, hakuna aliyemwambia kama kuna mzungu ameletwa na Bwana kuja kuoa. Hakuna aliyemwambia. Mimi nakwambia ukiwepo kanisani hakikisha unatembelea wazee wa kanisa na kutembelea mama wazee, maana hao wanajua siri nyingi. Halo? Hakuona. Na nukuu, mzee mmoja akasema, mbona naangalia wasichana wetu kama miti? Sasa sisi tumewaleta hawa, ndio wanajua the water wanaleta maji, the potatoes hawaleti onion, sijui onion, sijui vitunguu. The potatoes wanaleta the potatoes zenyewe. Sasa mbona hawaoni? Ile zoezi ile siku ikaisha mzungu bila kuchagua, bila kuona wa kwake. Sasa lile kanisa walikuwa hawajamaliza kuwezeka. Wakapanga sasa, mchungaji akamwambia wale wazee, kesho huyu mzungu tumlete, tumpitishe mkanisani, tumwambie mzungu, luku ze mabatizi ze hela hamna, ze mabatizi ze kuwezekazi ze hela hamna. Kwa hiyo wanapanga sasa wampitishe mzungu kanisani, wamuonyeshe kwamba kanisa hawajaezeka, mzungu ataguswa, si ndio?
Sasa ile siku wamepanga wamuonyesha wampeleke kanisani, kumbe yule mama wa kwaya yupo kanisani na baadhi ya mabinti anawatuni sauti. Wakaingia kanisani sasa. Wanapita, wanakazana kumwambia mzungu rukuzea, zezea zezea zezea. Wanamuonyesha zea. Ghafla wanashangaa, wanamwona yule dada wanaitwa bibi wa kwaya, mama wa kwaya, shangazi wa kwaya, yuko na mabinti wengine wanawatuni sauti, wanaimba. Yule mzungu akageuka akakutanisha macho na yule dada waliyesema bibi wa kwaya, shangazi wa kwaya, mama wa kwaya, sijui nani wa kwaya. Yule mzungu akakutanisha macho na yule dada, macho ya yule dada yakawa na upako, yakakamata uso wa yule mzungu. Kuendelea, yule mzungu akashindwa, akajikuta amemwambia I love you sister. Na yule dada waliyesema hakusoma akamwambia I love you too mzungu. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Yule mzungu akaanza kusema, Pastor, this is the girl God showed me that I should come and marry. Now allow me to marry her today. Huyu ndio yule dada Mungu ameniambia nije kuoa, niruhusu nimuoe leo. Unajua kule Ulaya hivyo vitu ni ruksa. Sio hapa kwetu. Kule Ulaya mnapendana siku hiyo na siku hiyo mnaoana, sio hapa. Sheria za kule zinaruhusu, sio kama kwetu hapa. Halo? Ndio mchungaji akamwambia, wewe hapa haiko hivyo. Hapa kuna process za kufuata. Kuna uchumba, kuna mahali, kuna hivyo na sherehe kubwa, tunakula ubwabwa wote. Mzungu akachukua pochi yake, nipatie pochi yangu hapo. Patie pochi yangu hapo. Simama hapa mama yangu. Jamani, huyu ni mke wangu eh? Sasa zee mzungu huyu hapa. Ingawa sio yeye. Akaanza kutoa dola sasa, anadondosha chini dola. Dondosha chini pastor, zedawale, zadawale, zedawale. Ze hela, ze mane, ze kulipa mahali. Mzungu anatoa hela. Wazee wa kanisa kabaka amechanganyikiwa. Yule mzungu yuko serious. Wakamchukua pale pale wakampeleka kwao na yule binti. Kwao sasa na yule binti wazazi wake akaitwa, jamani mzungu anataka kuoa. Amekuja na mahali leo leo, leo leo. Mahali katolewa. Akaambiwa sasa utakaa hapa mwezi. Kwa mujibu wa sheria za Tanzania ndoa inatangazwa ni siku 21. Mzungu akachukua hoteli, akalipa mahali, wazazi wake wakaambiwa Ulaya, wakaja, kila kitu kikafanyika ndani ya mwezi mmoja ukaisha, akaoa. Sasa sikiliza, ile siku ya mwisho ile mama yangu kakae, ile siku ya mwisho yule dada anaaga kwenye lile kanisa lao, anasema kwa kweli wapendwa, namshukuru Bwana, Bwana amenionekania, ndio hivyo mimi ninaenda zangu Ulaya. Sasa wale waliokuwa wamezoea kumwita bibi wa kwaya, mama wa kwaya, utukumbuke kwa vitenge. Wakasahau vitenge ni Kigoma, Ulaya ni magari. Bwana atawapiga upofu maadui zako. Bwana atawapiga upofu. Bwana atakuinua. Bwana atakutendea mema. Bwana atakutokea. Tembea na Bwana, ishi na Bwana. Kama kofi kwa Bwana, shangilia Bwana. Tuna Mungu asiyeshindwa, tuna Mungu mwenye uweza, tuna Mungu mwenye mamlaka, tuna Mungu aliye na kila kitu. Yeye ni jana, yeye ni leo, yeye ni kesho. Haleluya, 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 haleluya. Yawezekana ukawa unapita kwenye mazingira huyajui, Yesu anajua hali yako. Yawezekana familia yako inapita kwenye mazingira ambayo yanaacha maswali moyoni mwako. Yesu anajua hiyo hali. Njia za Mungu ni ngumu, lakini ni tamu. Simama kwa miguu yako tuombe. Simama kwa miguu yako tuombe. Sema, omba maombi haya. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninakupenda Yesu. Wewe ndio mpenzi wangu wa pekee. Maisha yangu nimekupa wewe uyatawale. Inua mikono yako. Nimekupa maisha yangu wewe uyatawale, na fimbo yako vyanifariji.
Endelea kunifariji, endelea kuniongoza, endelea kunitetea, endelea kuniponya, endelea kunisaidia. Nilinde katikati ya maadui, nilinde katikati ya wabaya. E Bwana, usiniache katika jina la Yesu. Pigie Bwana makofi, shangilie Bwana tena. Amen. Mungu akutetee, Mungu akupiganie, Mungu akuangazie nuru za uso wake. Mungu awe upande wako, awe upande wa familia yako, awe upande wa watoto wako, awe upande wa huduma yako, awe upande wa mambo yako. Yale unayofanya yakaendelee, yakafanikiwe kwa jina la Yesu. Ufanikiwe, uinuliwe, uwe juu, usiwe chini, katika jina la Yesu. Amen.